Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV? Surprise kwa mara nyingine. Tulikuwa kwenye pita pita zetu tu bwana, kama surprise maeneo fulani hivi tukakutana na dada yetu wa kuitwa Aggy Baby, moja kati ya mwanamke wa gharama sana. Tulifanya naye interview last time, lakini kila tunapokutana naye lazima tuwe na jambo naye, hatuwezi kumwacha salama. Aggy, uko poa mama?
I'm good.
Mungu anasaidia.
Yes, nashukuru Mungu.
Unaona? Nimekutana maeneo fulani hivi ya kujidai kama kawaida yako.
Yes.
Nikatamani tuzungumze jambo bwana, japo mawili matatu, kwa sababu pia tulizungumza wiki kadhaa zilizopita, lakini kuna mengi ambayo yanaendelea kwenye industry ambayo upo ya muziki wa Bongo Flava na entertainment kwa ujumla. Cha kwanza, Diamond Platnumz Simba ameposti kupitia Instagram yake na akazungumza kwamba wasanii mnaofanya muziki mnashindwa nini kukaa kwenye trending ya YouTube namba 1, wapi mnakwama? Wewe ni moja kati ya msanii, tukuulize hili swali.
Unajua kukaa kwenye YouTube trending namba 1 sio kitu kibaya. Kwa mwanamuziki ni kitu kimoja kikubwa sana ambacho kila mwanamuziki lazima awe nacho. Yaani akishakuwa on trending anajua kwamba tayari nyimbo yake imeshapokelewa na dunia na Watanzania na nchi nyingine. Lakini kwa Diamond, yeye mwenyewe Diamond anakaa on trending namba 1 kuficha aibu. Kwa sababu ukiangalia nyimbo zake zipo, lakini hamfikii Davido, hamfikii Wizkid, hamfikii Burna Boy. Na mfano Burna Boy ni mwanamuziki ambaye amekuja juzi tu, Diamond tayari ana miaka mingi nyuma, lakini Burna Boy tayari ameshampita. Kwa sababu gani? Burna Boy, Wizkid, Davido na wengine wako wametengeneza platform fulani. Kuna platform inaitwa Apple, si unaifahamu? Unajua dunia sasa hivi imeshikwa na tuseme let's say Apple. Kwa hiyo ukiwa kwenye Apple means kwamba umeenda globally, umeshika dunia.
Apple kule kuna iTunes, kuna Sound, Audiomack.
Exactly. Lakini Diamond yuko on trending all the time kwenye YouTube. Lakini sehemu nyingine hayupo, haiko on trending. Kwa nini? Kwa sababu yeye anaficha aibu kuwepo kwenye YouTube, kwamba anatudanganya Watanzania kwamba yeye ni msanii mkubwa, lakini kwenye dunia hajafika, hayupo. Kwa hiyo sio kama ni kitu kibaya. Sisemi
Diamond ni msanii mkubwa lakini kwenye dunia hajafika.
Hajafika bado.
Kweli?
Yes. Hajafika. Ukimwangalia kwenye Apple au kwenye iTunes ni kwamba ni bado yuko chini sana, yani chini sana, hatambuliki. Lakini kwa Tanzania sisi ndo msanii ambaye tunasema ni mkubwa, kwa sababu kila akitoa nyimbo kwenye YouTube on trending. Lakini inawezekana akawa ananunua viewers kujipandisha, lakini ni kitu kizuri. Let's say ni kitu kizuri ambacho mimi pia nampongeza. Amejiwekea status fulani kwamba sisi wenyewe wasanii wote tunamwangalia yeye kama mwanamuziki. Lakini ajitahidi kujiinvest sehemu nyingine ambazo kina Burna Boy, kina Davido, kina Wizkid wapo, sio only kwenye YouTube.
Hiyo ilikuwa comment ya Diamond akiwauliza wasanii mnafeli wapi kwenye kuifikia namba 1 trending YouTube. Harmonize yeye akaja na la kwake pia, anasema kwamba wasanii tujitahidi kutengeneza nyimbo nzuri za Kiingereza ili tuweze kufika huko duniani. Hapo umeniambia Diamond hajafika duniani. Harmonize ametoa maoni kwamba kitakachofanya mufike huko duniani ni nyimbo nzuri za Kiingereza. Hii kwako ipoje kama msanii?
Unajua, so ye Harmonize anaimba nyimbo ipi ya Kiingereza ambayo ni kizuri? Nyimbo ipi?
Ana Bedroom, ana Single Again.
Hivi umeshawahi kukaa ukasikiliza mashairi kabisa ya nyimbo ya hizo alizoimba? Yaani anaimba broken English.
Kweli?
Yes. Ambayo hata Mtanzania wa kawaida local yule ambaye anaishi Manzese Tandale huko anaweza kuimba kile yani ile lugha ya pale. Harmonize mwenyewe anatakiwa arudi shule akaenda akasome kwanza ile lugha. Kama yeye msanii anataka kuwa international, inabidi ajue lugha vizuri. Harmonize mwenyewe anaimba broken. Kila kitu ni broken. Sasa yeye anaongeje kuhusu lugha? Amna anachokifanya, arudi kwanza shule akasome. Alafu kingine cha kuongezea, Harmonize nampa onyo.
Onyo tena.
Yes. Asione kwamba kila mwanamke ambaye ana shape kwamba basi anaweza kaa ni malaya wa kuweza kuwa anamtafuta au aweze kudate naye. Yaani nampa onyo.
Aache kunitafuta, aache kunifuatilia, aache kunitumia DM, aache kunitumia message. Na mimi nita DM nyingi sana, kwa sababu akishakuona una shape anaamini kwamba wewe ni rahisi, wewe ni cheap, anaweza kuwa na wewe, lakini sio wote.
DM ni nyingi sana.
Sio wote. Kuna wengine tuna thamani zetu. Kwa hiyo mimi nitawapa nyie chats ambazo zipo ili yes, ili aache kunifuatilia.
Harmonize aliku DM. Ni kupitia Instagram.
Mbona kama uniamini?
Najiuliza hizi DM hizo.
Okay, ngoja nikuonyeshe. Hizi hapa.
Hello Aggy, African Beat.
Hiyo vingine ni siri za watu, lakini nimekuonyesha umeamini.
Yeah.
Sio wanawake wote ambao wana shape basi wanaweza kuwa ni malaya, wana tabia mbovu. Hapana, wengine tunajiheshimu, tuna maisha yetu, tuna kazi zetu, kwa hiyo hatutaki kuingiliwa hivyo, asinilazimishe. No.
Kuache. Sawa bana Aggy, tumezungumza dada yangu, tumekukuta tu kwenye mambo yako, tusizungumze sana kwenye hiki ambacho kinaendelea, wasanii kutupiana maneno, yani Alikiba, Diamond, Harmonize, fulani fulani nini, kama zinakuwa zinahamisha muziki na kuwa muziki wa kelele kelele na kelele. Hii kwako unaona ni kitu kizuri?
Hapana, kwa upande wangu sio kitu kizuri kwa sababu inaua soko. Hata mimi leo nikitoa nyimbo yangu basi bila kufanya mambo mengi. Yaani nikitoa nyimbo yangu bila kufanya vitu vingi, naonekana kwamba eti sijatoa nyimbo. Yaani kila msanii sasa akitoa nyimbo ni lazima afanye trending, afanye kiki ndio nyimbo iende. Kwa hiyo hii inaua sana soko la mziki kwa Tanzania. Ya, kwa hiyo sio kitu kizuri. Kwa hiyo wasanii wakubwa ambao wapo wajitahidi kurekebisha hili na waliondoe kabisa. Mziki, mtu atoe mziki mzuri na mziki mzuri ujieleze, uende mbali, lakini sio trending. Yeah.
Bila kujali vigezo ambavyo unavihitaji kwa mwanaume unayemhitaji kuwa naye kwenye mapenzi. Yaani kitokea tu itokee, wanaume hawa watatu, yupi mmoja pengine unaweza kidogo ukamwonea huruma? Wapo watatu. Tuna Mwijaku, tuna Baba Levo, alafu tuna Juma Lokole.
Mungu wangu. Hakuna hata mmoja. Kwa sababu wote naona wana tabia za kike. Kwa hiyo hakuna hata mmoja.
Aggy.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.